Ya maji wakazungumza, na baada ya kuzungumza, mazungumzo yao yalikuwa ni chini ya maji, lakini landlady akaona hapana, kwa kuwa Cindy ameshaambia watu kwamba mpenzi wake ambaye ni Janabi amemfuata inbox, so hataki kuharibiwa jina. Akaja akapanda kwa live akasema, Cindy, yale mambo nimekuambia chini ya maji, ngoja tuongee hapa watu wajue. Kumbe kuna kazi landlady amepata ya kumpatia Janabi. Cindy akapiga mahesabu yake, kaona kwamba atakuwa analala bila kutombwa usiku, sababu hiyo kazi ni ya shift ya usiku, lakini ni ya pesa nzuri. Cindy alikataa katu katu. Cindy alisema hawezi kulala bila mboro ndani ya nyumba. Alimkatalia landlady wake, akasema ni bora aendelee kumlisha na kumvisha, lakini sio kulala empty mboro ndani ya nyumba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Taarifa zinasemekana kwamba anytime soon, kuanzia sasa hivi, Cindy Baibe ana uwezo wa kuhamishwa ndani ya nyumba ya wenyewe baada ya watu ambao wamemzunguka ni marafiki wameenda kimbikimbi na kupeleka mshene kwa landlady na kumweleza habari mbili tatu ambazo zimemvunja moyo landlady. Na hapo napozungumza, inasemekana kwamba landlady usiku kucha jana hajalala na anahisi kwamba nyumba yake imeingia mikosi. Wewe nipeleke mtu Shakahola, nimemkataza lakini asikii. Thank you. Huyo user nimemblock, nimempeleka Shakahola. Sasa tunazidi kujiuliza ni nani huyo ambaye amempelekea landlady kwa kizungu maneno ya kumchafua au ya kumchafua roho ili kuweza kumfukuza client wetu Cindy. Inasemekana kwamba landlady alikuwa hataki kujulikana, lakini baadaye pia kiherehere na kimbelembele kilimzidi na kwenda kupanda kwa Lady Jacqueline aka wa Mlambezi au wa Mnyonyezi na kuanza kujitambulisha kwa majina, mimi naitwa fulani fulani, landlady wa Cindy. Na ikumbuke kwamba kipindi cha nyuma Cindy alikuwa amegoma kutambulisha landlady wake kwa TikTok kuepuka maneno ya watu. Je, tukitumia jicho la kumanina, mwenye makosa ni nani? Aliyejitambulisha kwa internet au makosa ni ya Cindy? Tukifocus sasa, inasemekana kwamba eti nyumba hiyo inawezekana ikawa imeingia nuksi, ya nyege ya usherati kwa sababu Cindy ameingia ndani ya nyumba hiyo. Aidha, ni majirani be aware kwa kitendo ambacho kinaendelea kati ya Cindy na mpenzi wake aitwaye Janabi Junior aka The Cobra. Taarifa za kuaminika inasemekana kwamba, taarifa za kutoka ndani ya mishipa ya damu inasemekana kwamba ni biashara inaendelea, na siogopi kusema mimi kama kipenzi cha watu, mtetezi wa wanyonge, msema kweli, mpenzi wa Mungu, nawaambia majirani popote mlipo, hii ni biashara ambayo imeletwa mezani. Kama mnavyokumbuka kipindi hicho cha King Master aka Broki Broki, mwanaume mwenye ndevu saba, kwenye kidevu chake, mwenye miguu yake tepsi utafikiri ni mro wa samaki huko baharini, akiunganika na kinyongi wa zamani, malaya wa kizamani aka Mama Haria. Kipindi hicho alikuwa akipigwa mangumi ya mateke, akivunjwa makende, boksa ikitobolewa sehemu ya mkundu, mwisho wa siku na kuchangishwa pesa. Na ikumbuke kwamba kipindi hicho alikuwa akifukuzwa, mabegi yakitupwa nje, kila kitu. Tunakuja hapo tunabembeleza. Baada ya kumbembeleza, baadaye anaingizwa ndani huku tumeshachanga pesa za kutosha. Lakini nduru za kuaminika zinasema kwamba biashara this time around haivani kama zamani. Makofi kwa Bwana Yesu, nachoka. Eti biashara haivani kama zamani kwa sababu mwanaume aitwaye Janabi amepooza kama makende ya jogoo. Maana yake hajachangamka, maana yake hana amsha amsha ya kuwashawishi mazobuzobu waweze kutoa pesa. Aidha, katika kimbikimbi za hapa na pale, nduru hizo hizo za kuaminika zinasema kwamba baada ya kikao cha saa 8 usiku, baada ya Cindy kumkojolea aitwaye mpenzi wake Janabi mikojo mitakatifu ya mara tatu, shwa shwa, michezo ya ndani au mikojo ya kukojozana ili nyege ziweze kuisha. Inasemekana hapo waliamka wakakaa kitandani wakaanza kuzungumzia kuhusu maisha. Baada ya kuzungumzia kuhusu maisha, mwanaume huyo akadai kwamba anataka afunguliwe biashara kutokana kwamba pesa ambayo klienti wangu Cindy kinyongi wa zamani alikuwa ameshakusanya ni kama shilingi 400,000 ya Kenya, na akidai kwamba hapa atamchukulia loni mpenzi wake ya pikipiki ili maisha yazidi kwenda huku akijipanga kwa maisha mengine ya baadaye. Baada ya hapo maisha na mipangilio, wakiwa kitandani walishapanga vizuri, wakadai kwamba hapa lazima kieleweke. Huku Madam Broki Broki au kipenda mwite Cindy Baibe akibembeleza sana, haki mpenzi wangu Janabi, usiniangushe katika mipango ambayo tutaipanga. Na katika hiyo mipango majirani, nasemekana mmojawapo ni huu ambao mmeuona leo. Ikumbuke kwamba mwanaume huyo aitwaye Janabi alipokuwa huko Kisumu, Nairobi, alikuwa hana mtu wa aina yoyote ambaye ana uwezo wa kumhosti, kwa sababu kwanza alikuwa anadaiwa pesa za nyumba, na ikumbuke kwamba ana familia ambayo anaitunza. Majirani, klienti wangu kama mnavyomjua, mapenzi yake ni sawa sana msumeno wenye kusafisha makende ya jogoo, ndipo alipoingia mfukoni na kulipa deni la huko Kisumu. Na ikumbuke kwamba before hawajakutana hawa, mipango ilikuwa ni kiki, na baadaye inasemekana kwamba nduru za kuaminika, nyota ya kipenzi chetu au nyota ya rafiki yetu Cindy mara nyingi hung'aa sana akiwa na mwanaume. Na huko kwao ushago inasemekana kwamba kuna mizimu unaitwa mizingundulule. Mizingundulule ni mizimu ambayo ya watu wa kwao, ambayo watu wengi inakuwa ni nyege mnyegezo. Maana yake Cindy hawezi kuishi peke yake, hawezi kuishi bila kufanya mapenzi, hawezi kuishi bila kufanya kwichikwichi. Kinembe chake eti hupumua mara 7 kwa siku, maana yake kinahitaji maji ya kunywa. Maji ya kunywa, na ukijua hivyo maji ya kunywa ni maji matakatifu ambayo hutoka kwa mwanaume. Na hiyo aidha aliambiwa na mganga wake yule mwenye kitambaa cheupe kwamba nyota yake siku zote itaendelea kung'aa kupitia wanaume mbalimbali. Na ndio maana klienti wangu hajisikii, hajioni chochote, hasikii aibu ya aina yoyote kubadilisha mwanaume popote alipo. Anytime soon mwanaume atakapojitokeza, Cindy yuko tayari, kwa sababu mahaba yameumbiwa wanadamu. Makofi tafadhali. Sasa basi, mpango kamili upo hivi.
Baada ya kupangilia ni kwamba Janabi, inasemekana ukweli kabisa, aliingia kwenye inbox za wamama marafiki wa Cindy ambao humsaidia kumpatia pesa. Baada ya mwanamke mmoja kutuma shilingi 60,000 Kenya shillings, ndipo Janabi alitetemeka makende, akasema hapa hii biashara imeivana kwa namna walivyokuwa wamekubaliana na Cindy Baibe. Kutombana watatombana, lakini ikumbuke kwamba wako biashara, kila baada ya mwezi watapiga mahesabu ni kiasi gani cha pesa wameweza kuingiza ili waweze kugawana au kuweza kujisaidia katika maisha ya baadaye. Baada ya hapo majirani, inasemekana kwamba Janabi alipopiga mahesabu ya pesa ambayo Cindy ameshaingiza, ndipo alipoingiwa kinyegenyege, akaingiwa ugonjwa unaitwa kimuhemuhe, ugonjwa wa haraka haraka wa kutajirika haraka sana. Akaanza kuomba pesa ili aweze kutuma ushago kwao. Ndipo madamu huyo Cindy aka Madamu Nyegezi, ukipenda Madamu Haria, aliposema kumanina kumanyoko. Hiyo ni sauti namba 3 alitumia, akimwambia kwamba unakula bure, unalala bure, unakojoa bure, hakikisha unakaa hapa mpaka tupate mapesa. Broki Broki the first alivumilia, tukapata mamilioni ya pesa. Sasa we tumeingiza shilingi 400,000 peke yake, umeshaanza kuingia nyege. Utafunga virago vyako urudi ulipotoka. Sasa napunguza sauti. Guys, haya mambo yote ambayo mnaona mapicha picha, Cindy hajaachana na mpenzi wake. Cindy hajaachana na Janabi. Cindy anataka Janabi achangiwe, na baada ya hapo Cindy atapiga magoti kutoka nyumbani kwake mpaka Janabi alipo. Mwisho wa siku, kumbuka mmeshamchangia pesa ziko kwenye akaunti, na baada ya hapo nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndo mtaanza kusema Janabi msamehe, Cindy anakupenda, hawezi kuishi bila wewe, si namna gani. Na hapo mmeshamchangia pesa ambayo inahitajika ni shilingi 100,000 ya kuweza kununua pikipiki. Hii pesa nyingine tunamaliza loan kama kawaida. Na mkumbuke Cindy client wangu alishanunua land, na hivi karibuni akili aliyokuwa nayo ni akili ya kujenga. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Na hii mambo ilivyopangwa, inasemekana kwamba ilipangwa hii michango isifanyike kwa Cindy kwa sababu itaonekana wamerudiana. So hii game iende, wakasema tuipeleke kwa Bosskhan. Wakasema hapana, Bosskhan atachanuka mapema, huyo baba lao ni kiboko yao, hapana, tutafute sehemu ya kuipeleka. Si wakachukua hiyo drama ikapelekwa wapi? Kwa rais wa Mazuzu. Kama mnavyojua rais wa Mazuzu ni mtu ambaye anapenda drama za hapa na pale ambazo ni cheap cheap. Si ndo akahost Cindy akajifanya ameingia live akilia machozi. Ayi! Malisafi anamuuliza, Cindy hauko sawa, ni kitu gani inaendelea? Nimeachwa, broki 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 bro. Na mkumbuke kweli huyu broki broki amekuwa akimeza dawa za PrEP na akimeza dawa za Viagra. Maana ya Viagra ni mbora iweze kusimama, iweze kumwingia Cindy mpaka kwenye matumbo, kwa sababu Cindy client wangu naye amejaliwa. Kumabeseni nayo anayo, sio mchezo. Sasa nafikiri huyu jamaa alikuwa ameshaona Telegram, akagundua kwamba client wangu kumabeseni anayo, ndo akaamua kujiepusha au kuingia nyege mnyegezo na kununua dawa zinazoitwa Viagra ili akizimeza mboro iweze kusimama, ana uwezo wa kupiga hiyo kitu lisali zima bila mboro kuanguka. Na ndio maana Cindy, kuna wakati umefika Cindy kutembea ikawa ngumu, akana kazi ya kuhara na kuharisha. Anasema safari hii nimepatana na kitu kama kitu, kumbe ilikuwa ni Viagra. Na mwanaume huyo akimaliza kunywa Viagra anaongezea PrEP kujikinga magonjwa mbalimbali. Sasa basi, huu mpango wakawa amepanga kwamba lazima Mwiti pia atakuwepo, na Mwiti kwa sababu ni mtu wa michango, akichangisha kitu kitaendana. Saa ngapi Mwiti asiwaruke? Hey, ngoja nivue socks. Nikivua socks ndo nitafunguka vizuri. Ngoja nivue socks.
Kuna baridi. Mwitie huyu mpasuka macho guys, akawaruka akasema, mimi msinike kwenye mambo zenu, sihusiki. Hata Kawira sijamchangia kwenye mambo yake, kwenye masinema yake. Kwa nini mimi nije nikuchangie Cindy? Huyu mwanaume umemtoa mbali mwenyewe, leo hii nije nikuchangie? Haiwezekani. Ndo pale ambapo mlisikia Cindy akiamua kusema kwamba mimi nimeruka. Mbona ngoja niwapeleke na mtaratara, kuna mahali nimeruka. Malisafi baada ya kumuuliza Cindy hauko sawa, Cindy ndo alimueleza Malisafi kwamba huyu Janabi nimemlea, nimemlisha na kila kitu. Sasa ameniacha, ameenda sio kwa rafiki yake wapi, anataka nimtumie pesa, sina. Si Malisafi akajua amepata chai, mjinga kabisa yani. Akajua amepata chai. Saa ngapi asichukue simu? Saa ngapi asichukue simu? Akaanza kumpigia Janabi. Janabi hakupokea kwa mara ya kwanza. Cindy huyu mmoja rafiki yangu, hehe, makofi kwa Bwana Yesu. He. Majirani, Cindy huyu mmoja huyu akamtext Janabi akamwambia nenda kwa Malisafi, andika mwambie nimekuja. Na sio ulikuwa unanitafuta umenikosa. Chai inakuja. Malisafi alikuwa na co-host Cindy, ameco-host na watu wengine. Si akawaangusha, akajua amepata chai. Kumbe ni mjini mipango. My friend, akili ni nywele. Hapa ukija na mavuzi utaondoka na makende, ukija na makende utaondoka na kinembe. Ndivyo kunavyokuja yani. Malisafi akamleta huyo kijana hapo, akamhost na kuanza kumuuliza maswali. Hapo hapo, kama unavyojua matiktokers wakubwa ambao wana viherehere kama chupi ya chupi kitenge, wakaanza kujitokeza kutuma request mbalimbali, wakina sijui nani, wakina nani, wakina nani, eti wanakuja kumriski mwanaume mwenzao. Eti hapo eti wanakuja kumsaidia nani? Kumsaidia huyo jamaa aitwaye nani? Janabi. Awape chai kulivyoenda, wambembeleze Cindy arudi. Na mkumbuke hapo Cindy analia mpaka ana faint. Client wangu alikuwa analia mpaka ana faint, lakini akilia sometimes anasogea pembeni, anacheka, anarudi tena kwa kamera, analia. Kama mnavyojua machozi kwake ni kitu cha kawaida. Cindy ana uwezo wa kulia hata ndoo 10 za machozi, hiyo isikustue, it is very normal. Na narudia tena, client wangu Cindy ana uwezo wa kulia hata sufuria 20 za machozi. Kwetu ni kawaida, sio shida zetu, mimi na client wangu. Akaanza kulia Janabi, Janabi. Cindy naye kuivisha hiyo mboka vizuri, akafunga live yake, akaja akapanda kwa Malisafi. Malisafi hajui kwamba ni mpango umeendelea, ni issue inaenda. Haya. Alipofika pale akaanza kuuliza maswali. Huyu mwanaume ni malaya, nimemkuta kwenye inbox za marafiki zangu akiwatongoza, sio akini Queen Mom, landlady, si namna gani. Watu wanajiuliza, how dare you Janabi? Wewe umelishwa, wewe umevishwa, lakini unamzunguka Cindy, unaenda kwa Queen Mom ambaye ni sponsor wa Cindy, na unaruka mipaka, unaenda mpaka kwa landlady. Kwani unataka kumtomba landlady? Unataka kumtomba ule landlady wa watu ili uwe baba mwenye nyumba? Janabi unaambiwa anataka maisha ya haraka haraka kama paka mlafisi. Yaani hataki kuteseka, anataka kutomba sponsor, anataka kutomba landlady. Yaani kiujumla maisha atakuwa ameyapatia. Tap tap the screen. Haya, baada ya hapo zogozogo likaanza, watu wote mchangie, oh hampendi. Watu wengi walikuwa upande wa Cindy. Cindy move on, achana wanaume. Maadvisor akaja mengi, watu wana advise, acha, unajua wewe ishi kama wewe, mapenzi. Cindy kana waangalia na jicho la kumanina, ananiambia kimoyomoyo, lawyer hawa wananijua kweli? Lawyer hawa hawanijui. Nyarkwajaneko naye hajapiga mswaki na meno yake chombolo chombolo, akaanza kuadvise Cindy. Cindy, wewe umepata maisha mazuri, unajua wewe una haria, unaishi kwa manshoni, achana wanaume. Cindy tangu lini aishi bila mwanaume? Wewe ulisikia wapi Nyarkwajaneko? Nyarkwajaneko, si utetee nyege yako ukaachana Cindy.
Nawarudia tena, Cindy sio mpumbavu, Cindy sio mjinga kama mnavyofikiria. Ngoja nikunywe maji. Tapuru guys. So ma advisor ambao mmekaa usiku kucha, mimi Cindy ananijua vizuri kwenye mambo ya kijinga ambayo anajua kabisa mimi nitajua. Cindy hawezi kunishirikisha, hawezi kuniambia kitu kwa sababu anajua mimi nitamcall out. Sasa kilichofanyika hapo majirani, nyinyi wenyewe mtashangaa. Cindy katika msisitizo wote mlikuwa mnasikia, alikuwa anasisitiza kwamba anahitaji Janabi achangiwe, na ameshapanga mahesabu yake kwamba anahitaji Janabi achangiwe shilingi 100,000. Tangu lini mtu ambaye amekusaliti, mtu ambaye amekuchiti, utamwombea achangiwe? Tangu lini? Mtu ambaye ameondoka na nyege zako, mtu ambaye alikuwa na kobra ambayo inakuparua mara kwa mara mpaka unakojoa damu, leo hii amekuchiti na ameondoka kwenye maisha yako, unakuja kumwombea achangiwe. Tangu lini? Ninawauliza mnijibu, tangu lini? Nawauliza na mnijibu. Ndio pale rafiki yangu Abujubuju Cindy aka The Client aliamua kuongea maneno haya yafuatayo.
After every 2 months huwezi kaa bila bwana, huwezi kaa bila mwanaume, huwezi kaa bila mwanaume. Tumechoka bwana. Enough is enough.
Ndio nakuambia,
Change your lifestyle wewe msichana. Change your lifestyle.
ndio nakuambia Janabi ya kuunblock twende huko guys. Tuchange hata 100K huyu mwanaume ajisaidie. Jumia hadi mkiniambia nimpe
Namba iko wapi? Tunataka kuchanga. Namba iko wapi? Nataka nichange kusema.
namba iko kwake. Mimi huwezi niambia nimpe hiyo 100K.
Ukienda mwingine basi itachanga pia.
Mnaona?
Sasa huwezi rudia King Master. King Master
Kuna baba ya mtoto wangu na ananipenda mjuni.
si umchukua kwani bwana, kwani umchukuangi unamleta? Kwani unakuja kutesa watoto?
Unikome, unikome.
Unakuja kutesa watoto wenyewe kwa nini ukiwafukuza usiku? Unakuja kutesa watoto wenyewe unawafukuza katikati ya usiku. Hata uongoji asubuhi ifike. Ulikuwa unataka aende wapi na ajui Nairobi?
Ona,
Janabi for example. Ulikuwa unataka aende wapi na ajui Nairobi?
ona, Mwiti, tunaongea mingi. Ambia Janabi ya kuunblock tuende tuchange please.
Haya, nastopisha hapo kidogo. Umesikia jirani? Twende tuchange. Tangu lini ex umeachwa na machozi unalia kama mburukenge mkosanyege? Tangu lini ukapata nguvu za kwenda kuomba ex wako alokuacha kwenye mataa, ambapo hiyo mboro utaimiss kwa kuwa inaondoka na uichangie pesa itajirike? Tangu lini? Niongee nimalizie recording.
Kwani unakuja kutesa watoto? Unakuja kutesa watoto wenyewe kwa nini ukiwafukuza usiku? Unakuja kutesa watoto wenyewe unawafukuza katikati ya usiku. Hata uongoji asubuhi ifike. Ulikuwa unataka aende wapi na ajui Nairobi?
Ona,
Janabi for example. Ulikuwa unataka aende wapi na ajui Nairobi?
ona, Mwiti, tunaongea mingi. Ambia Janabi ya kuunblock tuende tuchange please. Mi niko ready kumsaidia.
Don Gray ndio umemshikisha. Kila kitu, kila wakati Don Gray ndio umemtumia pesa umemshikisha. Ukikaakaa ndio huyo umetuletea sijui ni nani, umetuletea sijui.
Sasa mi ndio nakuanga na makosa ama wanakuanga malaya wanakuja mimi
Kwani wanaume wote wako na makosa kwako? Wanaume wote wenye umekuwa na wanaume watano hii mwaka.
wako nayo.
Wanaume watano ama sita hii mwaka wamekuwa na makosa wote. Ama to date mimi na wewe, mimi ni Mmeru, mimi to date mimi na wewe, mimi ni Mmeru, nikupe nikupige, lakini hapo siwezi toshea.
Nakuambia Mwiti, unaongea mingi. That man need help. Ona nani, wacha nikuambie, tunaongea mingi.
Hapo siwezi toshea, hapo umeweka mwiko na vijiko, siwezi toshea hapo.
Janabi, kama uko hapa guys, hakuna mboka hapo.
Hata siwezi kudate hapo, siwezi toshea hapo, hata tuanze niache.
Nakuambia tuende tuchangie Janabi hata 100K apate pesa hata ya bed sita. No.
Bedi sita ya 100K guys. Cindy aka The Client anaombea mchango mpenzi wake ambaye alikuwa akilala naye chumba kimoja au room moja, anaondoka na Cobra na ataimis, na hapo hapo anapata nguvu za kuichangia. Hey!
Chekesha chekesha jirani. Sijui tunaelewana
Ona. Sasa yako kwa beshte yake. Ako kwa beshte yake.
Haya, fungua live yako tukuje. Tumchangie.
Hapana, sio live yangu, live yake mi nitapanda.
Unatuambia tumchangie atafute bed sit. Ukimtumia 5000 tulikuwa umlete, tulichanga.
Wacha hivyo, akimtoa Kisumu tulikuwa.
Ulitoa pesa zako kwa mfuko ukatoa 5000 akakuja paka country bus ukamwendea wewe. Tulikuwa ukimwendea, tulikuwepo. Nobody was there. Ati tumchangie bed sitter.
Tumchangie azimu.
Wewe wenye ulitoa mtoto wenyewe ndo utamrudisha penye ulimtoa. Penye ulimtumia 5K umtumie 5K arudi Bondo penye ulimtoa.
Rudisha Jamali Kisumu.
Guys, mfollow kila mtu kwa guest na mfollow host.
Hatukuwepo sie.
Make sure mmefollow kila mtu kwa guest. Cindy, uko tayari kutuma 5,000 arudi?
hapo hapo. Hamuoni kwamba hii mpango ulikuwa umepangwa kwamba Mwiti mpasuka macho lazima auwepe kwenye huu mchezo, lakini Mwiti aliruka kiyesu Yesu kipetero petero na kudai kwamba ulipokuwa unamtombesha utamu na upata haukunishirikisha, iweje leo? Na Cindy guys, narudi kuambia Cindy ni mjanja. Unaona Mwiti akimwambia fungua platform yako tuje tuchangie kwako, kwa nini alikataa? Nikupe reason why alikataa. Alikataa kwa sababu hiyo fumbo mfumbie mjinga, huwezi kumfumba mtu mwenye akili timamu. Cindy alikataa kwa sababu mwisho wa siku inawezekanaje mimi ambaye tumejifanya tumekosana, mimi ambaye tulikuwa tulia kitanda kimoja ndo nimchangie pesa kwa platform yangu aende nayo? Hapana, hapa watu watastuka na mchango hautopatikana. Lakini huyu mwanaume akienda kwa platform za wanaume wenzake, so it's gonna be easy kupata hiyo pesa ambayo inahitajika ili tuweze kununua pikipiki. Ngoja tufikirie. Utamu.
Hapana, tunini tumchangie apate nyumba guys.
Ya Wasindi.
Okay, sisi niko na challenge. Fanya hivi, mtumie 20K.
Nini wewe mchangie, wewe fungua platform yako tukuje tuchange.
Mtumie 20K saa hii.
Mi sikuwa tayari kumtumia hiyo 20K. Watu ndio watamsaidia guys. Mi hadi niko na
Watu wa gani na ni
Watu
mtu.
sisi hapa hivi, watu wa gani hao?
wa gani? Si aje kutubeba hivyo. Watu wa gani? Mkipatana tulikuwa. Ukimwendea country bus na area yako tulikuwa. Tulimwendea 6 mapema. Tulimwendea na wewe. Akikupatia Cobra tulikuwa. Sio ulikuwa unamwambia ada and deeper. Watu kukua.
Ndio nakwambia Mwiti unakuanga na nyota ya mchango.
Hatukukua.
Aki tumchangie.
Hey,
Ngoja ni mute mtu. Aya. Ushe Juma, Asha Juma, nimekumute. Sipendaki hizo mambo ambazo mna komenti za ajabu, vitu ambavyo siwezi kusoma. Haya, unasikia client hapo, lakini hapa client pia umechoma. Client, hauoni kama hapo umefungua, yani umefumbua watu macho ghafla, kichwa kaa bakuli, sura imekuparama, utafikiri ni kisanduku cha mkojo. He? Unamwambia yani hapa unaongeza nguvu na power ukimwambia Mwiti ana nyota ya mchango, mwende mkamchangie. Hauoni kama hapo umewafumbua watu akili? Hauoni kama hapo hii mboka wewe ndio umeiharibu? Hebu nirudie hapo.
Hapana, tunini tumchangie apate nyumba guys.
Ya Wasindi.
Okay, sisi niko na challenge. Fanya hivi, mtumie 20K.
nini wewe mchangie, wewe fungua platform yako tukuje tuchange.
Mtumie 20K saa hii.
Mi sikuwa tayari kumtumia hiyo 20K. Watu ndio watamsaidia guys. Mi hadi niko na
Watu wa gani na ni
Watu
mtu.
sisi hapa hivi, watu wa gani hao?
wa gani? Si aje kutubeba hivyo. Watu wa gani? Mkipatana tulikuwa. Ukimwendea country bus na area yako tulikuwa. Tulimwendea 6 mapema. Tulimwendea na wewe. Akikupatia Cobra tulikuwa. Sio ulikuwa unamwambia ada and deeper. Watu kukua.
Ndio nakwambia Mwiti unakuanga na nyota ya mchango.
Hatukukua.
Aki tumchangie.
Hey, na venye watu wengi wako na mashida, hata watu changia mtu rent na hiyo ni nini?
Mchango ya kupeleka wapi? Wewe ulivyomtoa kwao hatukukua.
Nifungue platform yangu nichangishie mtu rent.
Umesikia hapo?
Nijue ile nimesaidia mtu rent.
Mwiti, siku hizi
Mtu umeenda ukatoa kwa kwenye umetoa, mtu mlikuwa mna si huyo siezi.
Audacity.
Hapana.
Siku hizi, Cindy, dunia imekuwa mbaya sana and kama jamaa anarandaranda huko streets akigongwa na mtu wa pikipiki jameni,
Cindy, rudisha Janabi kwao.
Kitu
Full stop.
do this.
ikifanyikia Janabi, Cindy, unafungwa.
Sasa ndio familia yake
Sasa
Unafungwa. Ndio ulileta
ita
saisi mimi nilishaambia mpaka mama yake ako kwa bro wake.
Janabi huku.
so chukua huyu kijana, chukua yeye umweke
Ako na familia yake sahii.
But Cindy, haukutoa Janabi kwa brother yake, ulimtoa Kisumu.
kwa haria, umpeleke kwa msamaria mwema.
Nyox nilimwambia rudi Kisumu akakataa. Sasa guys, mi kitu nawaambia tumsaidie.
Arudi home.
Arudi.
Mumesikia client wangu Cindy anapodunga zaidi, hataki kujua mambo ya Kisumu, anasema tumsaidie, tumsaidie, tumsaidie Janabi, tumpatie 100K tujue namna kutakavyoenda. Auka yuko hapo na wengine wako hapo, mkiendelea kuadvise na kuadvise na kuadvise na kuadvise. Akinalia mimi nalia, nalia mimi sana. Sasa kinachokuja kunishangaza katika huu mchezo, 100K yote ndo utajua hujui. X hapa alioachwa kwenye mataa, yeye ndo anang'ang'aniza, anaambia wanaume waende wakamchangia Janabi by force. Huyu mwingine Auka naye anasema oh, gari itampikipiki zitamgonga. Auka na umeniangusha hapo bwana, umeniangusha sana Auka na we nawe. Mtu mzima mwenye kobra yake mwenye mavuzi kama Bob Marley amefuga dread, anagongwaje na pikipiki? Anagongwaje na pikipiki ndani ya mji wa Nairobi? Sio kwamba ni mtoto mdogo, mtu anajiweza, mtu ana ndevu kama Heshi, anashindwaje kujua hii ni pikipiki ni gari mpaka agongwe? Unajua vitu vingine hapo mnanichanganyaga, mimi sipendi. Hapo umeniangusha Auka. Kulikuwa kuna Chicha pia yuko hapo. Chicha akisema kwamba Janabi apewe tiketi. Mumesikia Cindy alivyomwambia? Nimepigia mpaka watu wa kwao na Janabi wakasema ako kwa kazini yake. Kazini wake where? Trust me, hata hapo Janabi alipo, Cindy na huyo mtu ambaye amempokea Janabi wanajuana na amempa chochote kidogo, kwa sababu mboka haiwezi fanyika Janabi akiwa nyumbani kwa Cindy. Mimi na ukweli nitakuwa nawaambia, hata ukiwa ni rafiki yangu sikufichi na kupa reality tukiendaga. Narudia tena, Janabi alipo, Cindy anapajua vizuri, na huyo jamaa ambaye amempokea Janabi, Cindy amempa kitu kidogo ili mambo yakae sawa, kwa sababu mboka haiwezi kufanyika Janabi akiwa nyumbani kwa Cindy. Makofi kwangu tafadhali. Bila kusahau Cindy, baada ya hayo yote akaja akawa ametoa ngoma mpya, nafikiri mmesikia, lakini safari ametuimbia sana Cindy. Hizi ngoma sijui nikupeleke studio, maana hapana, content yako ni kiboko. Hii content yako wakuache client, makofi kwako, unayaweza.
Adui wangu hawanipati ng'o, maisha yangu yamepanda viral. Yesu amenifunga na material, adui zangu wamebaki na period.
Ala.
Hey, fighter better amepindua agenda.
Itabatosha.
Adui wangu hawanipati ng'o, maisha yangu yamepanda viral.
Chekesha.
Yesu amenifunga na material, adui zangu wamebaki na period.
Ala.
Hey, fighter better
Itabatosha.
amepindua agenda. Adui wangu
Sasa huyu ni Cindy na akitupa ngoma mbalimbali za namna maadui zake mtabaki mkienda period. Mtajua wenyewe. Sasa kama we ni adui ya Cindy, make sure umejiandaa mapema kuvaa period. Ni period. Kitu gani wanavaa kwa period? Si ni always. Kwa hiyo mtavuja period kwa mwaka, yani hazitosimama, mjiandae, yani adui zake mtazidi, yani period zitakuwa hivyo. Ina maana adui zake wengi ni wanawake. Ndio alichokuwa nakimaanisha hapo. Hajaishia hapo, akatoa ngoma nyingine. Mimi nakwambia huyu msichana nampeleka studio.
Janabi want to become a millionaire within 1 week. If you have million, you can go and give him. Please.
Ngoja Cindy, na ukimuuliza yeye
Amesema kitu gani hapo? Janabi anahitaji kuwa milionea ndani ya wiki moja. Janabi haya yote ambayo ameyafanya haya, ameyafanya baada ya kugundua Cindy tangu ndani ya muda mchache ameshakusanya shilingi 400,000. Mnajua kwamba client wangu Cindy anapokea pesa nyingi kupitia chini ya maji na sio kwa mtandao. Narudia tena, naomba uchukue kalamu na karatasi uandike hapo. Pesa nyingi sana za client wangu hupokea chini ya maji kwa njia ya M-Pesa bila kuja kuwatangazia kwa mtandao. So Janabi ndo alikuwa akishuhudia haya mambo yote ambayo yanaendelea. So amesha shilingi 400,000 ni ngapi? Ina maana mimi ndo nikupeleke shule. Shilingi 400,000 Kenya shillings. Hiyo ni kama dola 3,000 kwenda mbele huku. Wewe uko nchi wa nchi gani unauliza shilingi 400,000? Umeelewa? So Janabi anahitaji wagawe kati kati hiyo pesa kwa sababu ni pesa ambayo imeingia wakiwepo hapo. Sasa basi Cindy naye anasema hapana, tuna project za kufanya, lazima mambo yakae sawa. Ndio maana haya mambo yote yameanza. Ndio maana unasikia Cindy anaongea maneno haya ambayo unasikia hapa.
Janabi want to become a millionaire within 1 week. If you have million, you can go and give him. Please.
Ngoja Cindy. Na ukimuuliza yeye alikuwa anasema nini? Oh, tango.
Amenyamaza sasa, kuna kitu anasema ni ukweli, ni ukweli alimchatisha. Janabi anataka 1 million millions in a week, anataka kazi ya 100,000 in a week. Sasa mtu ana
Sasa la kushangaza zaidi, landlady, si mnakumbuka kwamba nimewaambia kwamba landlady wa Cindy alitafutwa na Janabi chini ya maji? Guess what? Sogea nikupe chai jirani. Nitakunyima kila kitu, chai nitakupa. Ya maji wakazungumza. Na baada ya kuzungumza, mazungumzo yao yalikuwa ni chini ya maji. Lakini landlady akaona hapana, kwa kuwa Cindy ameshaambia watu kwamba mpenzi wake ambaye ni Janabi amemfuata inbox, so hataki kuharibiwa jina. Akaja akapanda kwa live akasema, Cindy, yale mambo nimekuambia chini ya maji, ngoja tuongee hapa watu wajue. Kumbe kuna kazi landlady amepata ya kumpatia Janabi. Cindy akapiga mahesabu yake, kaona kwamba atakuwa analala bila kutombwa usiku, sababu hiyo kazi ni ya shift ya usiku, lakini ni ya pesa nzuri. Cindy alikataa katu katu. Cindy alisema hawezi kulala bila mboro ndani ya nyumba. Alimkatalia landlady wake, akasema ni bora aendelee kumlisha na kumvisha, lakini sio kulala empty mboro ndani ya nyumba. Unaambiwa landlady wake alibaki kutoa macho hivi, na akipiga mahesabu sometimes, juzi pesa ya renti kuipata ilikuwa ni ngumu. Leo hii mwanaharamu unampa ofa, nampa ofa mwanaharamu huyu aweze kumlisha mwanaume wake kwa jasho la mwanaume mwenyewe, anakataa. Huu Cindy ni mtu aina gani? Hivi ninavyoongea na nyinyi, anytime soon from today, Cindy kodi yake ikiisha, mtaambiwa watakosana na huyo landlady kwa sababu ameshaambiwa maneno mengi. Hata leo huyo wa Mlambe jana aliyasikia hayo maneno landlady akisema kwamba amechoka, hapendi drama. Tangu Cindy amehamia kwenye nyumba yake, ameingizwa kwenye drama mbalimbali. Si akajitokeza Auka pia. Huyu Auka Ogazeze huyu naye amejitokeza. Si mnaona watu wanasema landlady amesema haya. Auka naye akajitokeza akasema kwamba kuna biashara ipo, kuna kazi amempatia huyo Janabi ya sio kwenye mashini za unga. Lakini ukishazoea kuchangiwa pesa guys bila kufanya kazi, nayo pia inalemaza akili. Na kuambia Cindy amekataa katu katu. Anataka pikipiki, nao pikipiki ya loni mtanunua nyinyi majirani, na mkishanunua itakuwa kwenye jina la Cindy. Cindy akikuchukuaga mkopo au loni ya kitu, huwa analipa pesa katikati, inaobaki inakuwa ni kidogo ambayo itachukua muda mrefu atamaliza yani. So hata hiyo pesa ambayo mnataka kuchanga au ambao mmeanza kuichanga 100K, Ya kumpeleka Janabi akachukue nyumba yake piki vyake vyake. Hiyo haiko, hiyo ni pesa yetu ya pikipiki. I assure you guys, hicho ni kizungu, mtajua wenyewe. Cindy na Janabi hawajaachana, hawaachani leo, kesho na kesho kutwa. Watarudiana ndani na mtabaki hapo na mtaenda kuwawatch kama kawaida, hata mimi nitakuwepo. Ndio maana kwamba mimi nitawasapoti mpaka wauane, mpaka kinembe cha Cindy nihakikishe kimeng'olewa au huyu mwenzake nihakikishe tanibo na mavuzi vimetolewa. Hapo ndo nitastop. Lakini hawa nitawasapoti kwa kila hali na mali, lakini kwenye ukweli pia nitawaambia. Cindy ya kuishia hapo, aliamua kutoa nyimbo nyingine, nyimbo ya pili, baada ya kuona watu wamegoma kutoa pesa na mambo yalikuwa ni mengi, akamkumbuka marehemu na kuimba nyimbo yake ya kizamani.
One call away. Call me if you need me. Call me. Mapenzi hafai kuumiza. Sasa nini unampendea? Mapenzi hafai kuuliza.
Akisindi.
One call away. Call me if you need me. Call me. Mapenzi hafai kuumiza. Sasa nini unampendea?
Akichai nitawapa kesho.
Mapenzi hafai kuuliza. One call away. Call.
Huyo ni client wangu Cindy akitoa nyimbo muafaka, nyimbo muadala, nyimbo ya kwenda shule, one call away, if you need me away. Yani mambo ni mengi. Na hapo hapo Mwiti pia alivyokuwa ni kigeugeu mpasuka macho, ndipo alimgeukia na kuanza kumcharaza Cindy. Wakacharazana, vita ilikuwa ni kubwa, mambo yalikuwa ni mengi. Kiujumla nilichanganikiwa.
Nilikuwa naziweka watu waone nateseka.
Eh, mwanaume anakula Cindy hata atumie akili, ateseke tu kabisa.
Ehe, I was using mind. Kuma yangu inalambwa.
Mtu anachukua kitamba ya white natoka ikiwa green. Yeah.
Green.
Bila kusahau ule mdada wa BNB nani, sipendi nani, Nasra. Nasra, hizi mambo za Rock Proud huwa na wablock na commute, hata wao pia na commute. Sipendi hizi mambo, nimemute watu wengi, sijui mnaandika vitu gani hapa. Shh. Kichwa kama shipotoa mali safi, takataka. Ule mtu wa BNB nikija kwa kamera ndo na uwezo wa kukutangazia biashara yako vizuri. By the way, BNB zako nimeziona ziko poa, ya ziko vizuri, yani zina vitamini C na vitamini D. Naona watu wengi watazivamia kwa wingi, yani ni kubaya. Hata mimi na uwezo hata kuchukulia rafiki yangu kaenda kajienjoy huko, lakini leo kwa kuwa nimekuja bila kamera, allow me, nipo kwenye mambo yangu, yani nikija na kamera ndo nitaanza inshallah. Haya,
Nilikuwa naziweka watu waone nateseka.
Eh, mwanaume anakula Cindy hata atumie akili, ateseke tu kabisa.
Ehe, I was using mind. Kuma yangu inalambwa.
Mtu anachukua kitamba ya white natoka ikiwa green. Yeah.
Green.
Kuma imechapa mpaka inatoa mold. Iko na mold.
Hiyo ndio yangu. I am proud of myself.
Mpaka inatoa mold.
That's why nachukua broki broki.
Yaani kila wakati uwe nini?
That's why nachukua broki broki. Mwanaume mgani ako na pesa tadinya kuma ya mia guoka guo.
Hapo hapo umesikia client wangu anasema ndio maana huchukua wanaume ambao hawana kitu, ambao ni mabroki broki. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanaume mwenye pesa yake ana uwezo wa kwenda kwa Cindy. Na mwisho wa siku ukiwa na pesa yako, Cindy hautakuwa mboka kwenye maisha yake. Anahitaji mwanaume ambao ni masikini, ambaye atachukua makende agongeshe kwenye TV, ambaye atamvuruta ndevu, na hapo hapo ndiyo biashara yake na nyota yake vinapotoka. Ili mumuonee huruma huyo mtu na muweze kumchangia. Amewapa reason. Unajua siri safari hii umechanganikiwa, ni unazidi kufunguka na kuwapa watu siri zako.
Nachukua broki broki. Mwanaume mgani ako na pesa tadinya kuma ya mia guoka guoka. Nikome. Au mabroki ndio watalamba hiyo. Au ndio watalamba.
Ndio nakwambia ukweli. Mtu mgani ako na doa atakula hiyo kuma? See, you think I'm a fool. I'm not fool. That's why I took broki wenye hawana life.
Makofi kwa Cindy tafadhali. Hichi ndo nilichowaambia before nifungue live, nikaambia Cindy sio mjinga, na amewaambia kwamba you guys do you think mimi ni mjinga? Naomba msikilize hapa.
See, you think I'm a fool. I'm not fool. That's why I took broki wenye hawana life. Wanalamba
Hiyo ina maana gani? Nyinyi na maadvisor yenu pelekeni watu wa kwenu wanahitaji hizo advisor. Cindy sio mjinga the way mnavyofikiria. Cindy ni mchora ramani. Huyu alitakiwa kuwa engineer wa Nyege. Yes, Cindy ni engineer wa Nyege. Kiujumla ni mtu ambaye ana akili ya kuzaliwa na si akili ya shule. Ana uwezo wa kuchora zedi kabadilika kuwa 8. Amewaambia hapa yeye sio mjinga. Ndio maana huchukua mabroki broki kwa sababu hao ndo watamuingizia mboka, na mboka yake ni kawaida yake ni kuomba. Na katika kuomba kwake lazima mwanaume agongeshwe makende kwa ukuta, lazima kuwa kuna violence, lazima kuwa kuna drama za kulia, lazima huyo afukuzwe, lazima huyo achangiwe. Ndipo faida zinapotoka. Unategemea Cindy alete mtu ambaye ana akili timamu, alete mtu ambaye ana gari, ana kila kitu, mboka yake haizi ivana. Huyo mtu hawezi kuwa na faida na yeye. Na kitu kingine ambacho hamkijui, client wangu Cindy hawezi kuishi na mwanaume ambaye ana kwake. Injinia wa Nyege. Kuanzia leo Cindy nitambatiza jina Injinia wa Nyege. Injinia wa Nyege hawezi kuwa na mwanaume ambaye anaishi kwake. Kama we ni mwanaume, hakikisha unauza kila kitu au unahama kabisa, uhamie kwa Cindy. Ndio maana Joylista walishindwana. Tuendelee.
hiyo kuma ya mia. Mtu gavana mgani atakuja kwa Cindy amdinye? Eh? Gavana mgani atanidinya kama sio mabroki? Nikome.
Mama yangu, game over. Wacha wakunywe maji.
Na ukituletea mwanaume mwingine unamrudisha kwao.
Kwanza kunywa maji picha huku kwanza sirudi.
Usituletee makazi hapa za kuwazunguka zunguka.
Au round 4.
Kila wakati unatuletea wanaume tofauti tofauti. Tumechoka. Tumechoka. Ukituletea mwanaume mwingine unamrudisha penye ulimtoa.
Hamjachoka.
Tumechoka na wewe na wanaume. Enough is enough.
Hakuna, lazima tuchange Mwiti by force.
Enough is enough. Penye mlitoana unamtumia fare anarudi Kisumu penye ametoka. Ukimtoa Mombasa unamrudisha Mombasa. Tumechoka na nyoyo na wewe. Kila wakati tukutafutia mabwana zako nyumba. Wewe unadhani tuna kazi nyingine ya kufanya hapa TikTok?
Lazima nyumba mtatafuta.
Kila mwezi
Lazima nyumba mtatafuta. Hiyo kwa Kiswahili ni kisisitizo. Ngoja nipeleke mtu Shakahola, the lovely girl. Nimewaambia hizi komenti zenu za Proud Rock, Proud Rock, Proud Rock na kupeleka Shakahola bila ruhusa. Thank you. Nimekupeleka Shakahola. Mumesikia? Kilazimishi, kisisitizo, kimbolotuzo, yani kinyegegizo. Cindy anakueleza hivi.
Wakati tukutafutisha penye ulimtoa. Tumechoka na wewe na wanaume. Enough is enough.
Hakuna, lazima tuchange Mwiti by force.
Enough is enough. Penye mlitoana unamtumia
Lazima tuchange Mwiti by force. Umesikia hiyo?
pia anarudi Kisumu penye ametoka. Ukimtoa Mombasa unamrudisha Mombasa. Tumechoka na nyoyo na wewe. Kila wakati tukutafutia mabwana zako nyumba. Wewe unadhani tuna kazi nyingine ya kufanya hapa TikTok?
Lazima nyumba mtatafuta.
Kila mwezi
Lazima nyumba mtatafuta. Aidha mupende msipende, pesa mtachanga. Cindy, mganga wako ana nguvu sana. Mumesikia hiyo? Lazima nyumba mtatafuta.
kutafutia mabwana za Cindy nyumba Nairobi.
Na next month bado naleta mwingine.
Tumechoka.
Bado
Umesikia hapo?
Na next month bado naleta mwingine hapo sasa, na anajaribu kuwatoa kwenye ramani, lakini watarudia na huyu, na anakuambia bado, na hata huyu mwingine pia anamleta, mtamchangia.
Mchanga, mtachanga.
Thank you.
Kwani ni kesho?
Aha.
Dinye mkundu.
Msichana shindwe, toa malaya katika huyu msichana. Mungu Baba, tumechoka na huyu katika jina la Yesu.
Toa usoga katika jina la Yesu. Rick Mwiti awe ako over 50 years.
Tumechoka na huyu malaya. Mchukue venye ulichukua Maria akupanguze miguu.
Tumechoka na kudinywa mkundu Mungu. Usoga riswa, usoga riswa.
Chukua huyu Maria, chukua huyu malaya, umchukue venye ulichukua Maria,
Aksame, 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 aksame.
umweke kwa miguu yako akupanguze na nywele,
Usoga riswa, usoga
Baada ya hapo Mwiti alishindwa akaishiwa nyege, wakaanza kucharazana, huku Cindy naye akiomba maombi kutoka huko kwa babu mwenye kitambaa cheupe.
aksame, aksame.
umweke kwa miguu yako akupanguze na nywele yake.
Usoga riswa, usoga riswa, usoga riswa, riswa.
Mungu, tumechoka na huyu.
Aksame, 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 aksame. Riswa, riswa, riswa.
Sindokazore sidinyu sidinyangu wondo unalili wondo uzuri mi sidinyongi, lakini wewe kweli ni malaya.
Kuna dinywa na mkuki.
Yeah, hata Mungu anashangaa na maombi yako saa hii. God is confused na maombi yako, anataka anashangaa ule mwiti ule mmoja. Ala. Ah, uzuri mimi maombi yangu imefika kwa Mungu najua.
We. Hao watu wanapendana guys.
We, kidogo
Sasa panapokuja kunichanganya zaidi, King Master naye ana act weird. King Master anakuja kuongea kwa kamera kwamba naye pia na Cindy hawezi kurudiana, lakini chini ya maji mazungumzo yao ni ya kimapenzi. Hapa pia nazidi kuchanganyikiwa, sijajua ni game gani ambayo inachezwa hapa. King Master amesema hawezi kurudiana na Cindy, mara amemtusia mzazi wake, mara alitoa mimba ya mtoto wake, mambo kama hayo. Lakini chini ya maji wanaongea vizuri na kutumia na emoji za mapenzi. Broki the first. Hey, mambo ni mengi.
kidogo nipige somersault na sina space hapa.
Muli uko hapa. Chicha, Muli amelala.
Muli ni kama amelala.
Hajaongea tangu aingie hapo.
Kila wakati mia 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 mia, tabia umeinherit, tabia umeinherit mpaka
Mia mia ndio imefanya sasa ninaendesha area, niko mansionette.
Round two.
ukiokoka bado tu ni tabia zile zile.
Hiyo
Twende nalo.
Change your lifestyle.
mari mia mia ndio imefanya nimeshine.
Change your lifestyle, Cindy. Change your lifestyle.
Nimeshine na hiyo mia mia ndio maana mmenijua.
Surely hata nani JJ baba ameona kila wakati mia mia umejitumbukiza mwiko, umejitumbukiza vijiko ndani ya hiyo nini yako mpaka huwezi kaa bila.
Kuna wengine wanatamani kuuza hiyo kumamia na wawezi. I'm proud of my mia because matunda ya mia ni hari.
Mwiti nawe hapa kujitumbukiza mwiko na vijiko was necessary. Yaani hapo kwenye mwiko hapo, lakini Cindy nao lizidi. Umetoka mbali mwana watu. Unanikumbusha mbali Mwiti. Cindy unachukua mwiko wa ugali mwenye inchi 72, unazama mdogo mdogo, mnazama, unazama, ukwii unaingia. We hapo hapo pia unachukua remote ya DSTV, remote inaingia mpaka inafunikwa.
Hello and welcome back to Obinna TV Update.
Cindy umejaliwa, kwa mabeseni pia unayo. Haujaachia hapo. Niliogopa siku ambayo ulichukua kisu na kuanza kukiingiza kisu, nikasema Mungu wangu, atakata utumbo huyu, atakata utumbo Mungu. Kisu kikaingia wa kimya kimya. Nilikuvulia kofia. Mbali na hapo, nikashangaa ulikuwa unalalia kitanda ambacho kina vijiti pembeni. Vile vijiti vya kitanda vile vya kule pembeni pembeni, unaenda unakikalia kijiti kinaingia wa kinatoka, kinaingia wa kinatoka. Nilikuvulia kofia Client, makofi kwako. Nilikuogopa kwenye hiyo hapo. Kwenye hilo pia nilikuogopa sana. So guys, niwaambie tu before mimi niondoke, nimekuja tu kuwapigisha story na kuambia kinachoendelea. Ukiona nimekuja bila kamera ujue kwamba Sina mambo mengi, sitokaa the way mnavyojua. Nikisema ni chai na kuja na kamera, but hii nimekuja kuwapa reality na ukweli wa mambo ambayo yapo yani. Cindy na huyo Janabi hawajaachana. Ni mchezo wa town ambao unaendelea hapo. Si mnajua Cindy mimi nampendaga sana, lakini siwezi waficha ukweli wa mambo ambayo yapo yani. So ni mchezo wa ndani ambao unaendelea hapo. Wajina Cindy amewaambia mtachanga by force, na kweli mtachanga. Yes. Mchange yani ni hivi, mkishachanga Cindy atapiga magoti, ajifanye amewehuka, ana uwezo. Nyinyi mnamchezea Cindy. Client wangu ananiaga nalipa mpaka hospitali. Wanampiga drip. Eti damu zimemuisha wakati yeye anajua anachokifanya. Namna makofi kwa Nyerere. We? Ndivyo kunavyoendaga. Client wangu yeye ametumwa duniani kutafuta pesa katika njia yoyote ile. Yeye ni pesa, mambo mengine usimueleze. Tumeelewana? Iwinja. Yeye katika all means anachokitaka ni pesa, mambo mengine hayamhusu. Nipo hapa kuwapa reality, asikie na asikie, atakaye ambaye hasikii na hasikii tena, mtajua wenyewe. Client wangu, ngoja niwape siri ya wa Nigeria, kitu gani kinaendelea huko. Hii nitawapa nikiwa nimelala. Ngoja nilale vizuri niwape siri. Client wangu ni mjanja. Sasa ngoja niwachekeshe sasa. Kumbe client wangu, si mnajua yeye na wa Nigeria wako hivi, ni watu wa karibu sana. Si akaenda kuomba pesa kwa wa Nigeria. Kumbe wa Nigeria watoagi pesa cash, wanatoaga hizi gift, na gift akikupa leo atakupa next month. Sasa basi client wangu hakuomba yeye, alimtuma mtu ambaye anamsaidiaga, sitaki kumtaja jina. Kaambia oh, amepata matatizo, naomba uweze kumsaidia, huyu ni wa kwetu namna gani? Wakaambia Mayo, we don't have cash yo, we don't have cash. Yani wakamwacha njia panda. Wakamwambia hapa ni gift na tukikupa leo usubiri mpaka dili ivane. Na ndio maana siku hizi wanakujaga hapo mara moja wanaondoka, sio kama zamani. Na utamwona anakuja na anafly hapo lakini hapandi. Huo ndo mchezo ambao unaendelea. Kila mtu atachanganikiwa kwa muda wake kwa hii TikTok. Makofi kwangu tafadhali kwa chai ya muda mfupi. Sasa na wamekasirika, kumbe wale wa Nigeria wake na huyu Mnigeria mwingine, huyu mwingine huyu mfalme Bonoko huyu, kumbe huwa hawaelewani. Sasa aki politics iko TikTok ni balaa. Kumbe ule Mnigeria mwingine huyu ambaye ni wa huyo mfalme Bonoko alivyogundua kwamba njia ya kuwaumiza wale wenzake wa Nigeria ambao ni madui zake ni kumtumia Cindy. Na ndio maana sasa siku hizi mnamuona huyo king nani huyo anamkohosti Cindy, sometimes anakuja pale, sio kwamba anakuja kwa njia ya support, hapana. Ni ukweli ana uwezo wa kukusupport na kutumia gift, but ni njia ya kuwaumiza mahasidi, ni njia ya kuumiza maadui zake ambao ni wa Nigeria wenzake ambao pale ni territory yao. Sasa Cindy loyalty imekuwa chache. Hao wengine na Cindy anajua kabisa hawaelewani, ni maadui. Lakini sasa na huyu mwingine King ameshagundua kwamba Cindy hajali mambo ya loyalty. Cindy anachokijali ni pesa. Mambo mengine hataki kutambua. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyozidi kwenda. Tusubiri tuangalie mchezo utaishia wapi. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Unaambiwa mambo ni mengi chini ya maji hatari. Mnakumbuka yule mwanamke alikuwa sijui level 40. Ni ka Nigeria kanamke kana fitina hatari. Kalikuwa kanakuja kwa Cindy pale. Ehe. Mnajua kaligombana na huyo nani king wao, huyo Don, si Don wao huyo. Waligombana because of Cindy. Wakaachana kabisa yani. Mwisho wa siku Mwisho wa siku huyo demu level 40 akahama kwa mtu ambaye ni gifter mwingine, ni wa Uganda, mi namjua, ni wa Uganda ambaye anaitwa nani, Mchori, the Chori Culture, ambaye huyo Chori Culture alikuja kwa Cindy pale akatuma request. Alivyotuma request, alikuwa huyo jamaa alikuwa Acholi, yes, huyo huyo. Huyo jamaa alikuwa tayari kumrushia gift nani, kumgiftia, kumtumia gift Cindy. Na huyo Acholi na wale wa Nigeria wengine hawapatani, yani ni magifta wakubwa ambao hawaelewani hata kidogo. Tradition huyo huyo. Sasa ndio hamkuona ule demu alikuja level 40 akaja haraka haraka na Cindy na huyo demu hawapatani, akafikiri labda kuna gift anakuja kutumiwa, akampandisha huyo demu. Huyo demu akaingia WhatsApp akamwambia Acholi, naomba uondoke hapa haraka sana, ni kubaya. Dakika mbili, si ule Acholi alishuka, Cindy akabaki njia panda. Si ndo nikamwita rafiki yangu, ule rafiki yangu yule ule ambaye ni rafiki yake Ana Bente, yule nani anaitwa Phoenix. Kwa aibu, baada ya kuona ni aibu yani, nikaambia bwana Phoenix, cheza kama wewe, wewe ni zobzobu bwana. Si ndo ikarushwa lion hapo. Baada ya kumwachanisha kwenye mataa, unaona, nikaambia hebu mfanyie kitu huyo. Mambo yakaenda kama ilivyoenda yani. But hii TikTok guys inahitaji akili. Usipotumia akili hapa ni kubaya zaidi yani. Cha kwanza uwe na loyalty. Heshimu watu wako. Hata kama yule ambaye anakupa roho muheshimu, usimwache. Usimdharau, usimjua, hata kama ni sudo. You never know huyo mtu anaweza akafanya kitu gani yani. Ishu nyingine ambayo ipo ni ya huyu anaitwa Auka. Mbona huyu ananitafuta sana? Huyu ananiambia boss gani nakutafuta, kuna issue. Guys, mke wa Kolo. Hey, kuna nini naendelea? No, na amenipigia. Ayo, amenipigia sana. Kuna nini naendelea? Kwanza huyu kwanza nitamuuliza pesa zetu ziko wapi. Ngoja ni ikiita nitamute, sitaki mpaka labda inaita. Thank you Abujubuju. Dunia kama dunia. Abujubuju my darling. Nakutambua sana. Sasa utanipigia saa ngapi? Naona nakupigia upokei. Na unaniambia unanitafuta sana. Nipe. Ni chai ni nini hiyo? Alafu kitu kingine na wewe nawe Lizi. Lizi, unajua sisi tunakudai. Jichekeshe kama mbuzi kaokota meno. Tulikutumia pesa ya biashara. Tunataka hiyo pesa ya biashara tujue biashara ulifungua wapi, saa ngapi, frame gani, mtaa gani, kila kitu tunataka kujua. Unajua mimi huwa sifuatiliani mambo ya accountability, lakini majirani zangu, watu wangu wa karibu, mwisho wa siku sipendi wafanye kitu afu mwisho wa siku tujutie. So lazima tujue hiyo pesa ilienda wapi. Jiandae kunijibu kwa ufasaha zaidi. Na hii chai nyingine ambayo unanitafutia nipe. Lakini nasikia bwana, kilikuramba. Nasikia kilikuramba rafiki yangu. Nasikia The Best TV, yeye ndo mke mkubwa, wewe umekuwa mke mdogo. Yeah. Au labda kuna namna nyingine unajua utanielewesha. Haya, kwa heri baadaye. Haya. Majirani, hiyo voice note mkisikia inaanikwa, mjue tulikuwa wote. Mimi sinaga mambo ya pembeni. Voice note nimetuma hii hapa. Habari yako, habari yako, habari yako Lizi, mzima? Ni sasa hajui ni kitu gani anataka kwenye maisha yake. Hiyo nimegundua. Ya pili, huyu kwao watakuwa ni washirikina. Kwao watakuwa ni washirikina. Hiyo nayo nimegundua. Alafu pia inasemekana kwamba mimba ya Sabrina inawezekana ikawa ya Samiri pia, kwa sababu Anabenta alibeba mimba ni ile safari ya Dubai, na kipindi hicho Sabrina alikuwa ndani ya mahusiano yake na Samiri. So mimba zao, mimba ya Anabenta na mimba ya huyu msichana zinaendana.
So hatujui kiujumla tumechanganikiwa wambea. Wapenda chai tunazidi kuchanganikiwa, mambo ni mengi. Moto unazidi kuwaka. Harusi ya Trisha nayo ndio hiyo inakaribia. Guys, mtarajie tu kuniona nitakuwa Nairobi. Nitakuwa Nairobi, lakini kuonekana itakuwa ngumu. Kwa watakaonijua ni kwa sauti, lakini kwa kuniona utaniona, lakini hutojua kama ni mimi. Mpaka niongee ndo utajua ni mimi. Maana mimi naye nitakuja kama Alshabab, yani nakuja nimepiga wood. Mkumbuke bwanake anaitwa Wood by Family. Na mimi siku nitakuwa nimepiga bonge moja la wood, nimepiga mask hapa, yani kiujumla naonekana macho na meno, hata meno hayaonekani. Sitaki kuonekana. Mambo ni mengi hiyo TikTok. TikTok nitamiti watu wachache sana, hawazidi hata watu wawili. Wapi? So nakuja kwenye harusi ya Trisha. Alafu tuna project, kuna project pia nitazindua huko Mombasa inshallah. Alafu pia mimi mwenyewe nakuja kutoa mahari. Utajua mjua kwa makofi makofi. Nakuja kukutolea mahari ambao unanitazama. Hebu jichague mapema. Eti mahari yangu. Congratulations BK. Hello, hello where? Angalia mlivyokuwa Mbeya. Ona mnavyojichekesha kama malaka patakaokota noti mpya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.